Kumekuwa na tendency kwamba mtu akitaka kumzungumzia mwana YouTube mzuri Tanzania, huwa tunapenda kumtaja Millard Ayo na tunamtaja tukimrefer kama content creator. Ukweli ni kwamba Watanzania hawajui kutofautisha kati ya content creator na mwanahabari. That is the biggest problem ambalo watu wana face. Kitu kidogo mtu akitaka kuzungumzia YouTube, mwana YouTube bora katika nchi hii, moja kwa moja watu wanakwenda kwa Millard Ayo. Millard Ayo sio content creator. Millard Ayo ni mpasha habari, mtoa habari, ndio maana huwa ana reporters katika channel yake. Millard Ayo ni mtu wa kukupa kinachoendelea katika nchi na international wise au national wise, exclusive interviews pamoja na exclusive interviews na habari. Uzuri wa Millard ni kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kujua, yani kuielewa YouTube kuliko watu wengine wote. Niseme yani basically kuliko hata media, traditional media, hizi media kubwa ya TV, TBC, Radio 1, whatever. Yeye ndo mtu wa kwanza kutambua, oh, this platform is going somewhere, ndo akajiattach mapema na Watanzania wakamuelewa. Sasa tukija kwa swala la content creator, mfano mzuri wa content creator ni mtu kama Joti. Joti anatunga kitu from scratch. Content creator anaandika script, anakaa na kalamu na karatasi, anatunga kitu ambacho hakipo, anaandika mfululizo wa matukio, utarindima, utaflow vipi. Anachukua kamera yake au kama ni microphone au wherever, anarekodi. Huyo ndio content creator. Na sifa kubwa ya content creator ni kwamba video zake zinakwenda viral kwa sababu hakuna mtu mwingine na kile kitu. It's alichonacho ndio yeye. If imagine you unataka kumwangalia Joti. Joti yuko mmoja tu, hakuna Joti wawili. You see? So for you kumtazama Joti lazima uende kwa Joti TV, huna sehemu nyingine. Lakini Millard yeye akitoa taarifa utaipata Radio 1, utaipata ITV, Clouds, wherever media out there unaweza ukapata. Tofauti na Joti lazima uende kwake. Na kingine ni kwamba mwanahabari au kama Millard for instance, lazima uwe na video nyingi per day, ila content creator anaweza akatoa video moja per wiki na ikaenda viral. Yes, video moja per wiki kama Joti, Joti per month anatengeneza video 4 tu, lakini video 4 za Joti, Millard anatakiwa atengeneze karibia video 600 700 per month ili kucompete na video 4 za Joti. Millard is not content creator, sio mtengeneza maudhui. Yule ni mpasha habari na updates za kinachoendelea na exclusive interviews. Yule anachukua kamera na microphone anaingia mtaani kutafuta matukio. Hachukui kalamu na karatasi kama Joti au akina Harmonize, Diamond wanaochukua kalamu na karatasi, wanatunga kitu from scratch, from zero. Yeyote anayechukua kalamu na karatasi kutunga kitu ni content creator na sio mwanahabari. So Millard Ayo is not content creator. Tuelewane hilo.